Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Shirikisho la soka nchini Uturuki TFF limesimamisha ligi zote nchini humo kwa muda usiojulikana baada ya mwamuzi kupigwa ngumi na rais wa klabu ya MKE Ankaragucu katika mchezo wa ligi kuu siku ya jana Jumatatu. Mwamuzi Halili Umuti Mura mwenye umri wa miaka 37 alipigwa na rais wa klabu ya MKE Ankaragucu Franco Koka ambaye alikimbia uwanjani baada ya timu yake kuruhusu goli la kusawazisha dakika ya 97, mchezo uliotamatika kwa sare ya 1-1. Baada ya tukio hilo, rais wa Turkish Football Federation ya TFF Muhammad Büyükeksi amesema katika mkutano na waandishi wa habari kuwa shambulio hilo ni usiku wa aibu kwa soka la Uturuki na kuongeza kuwa Mura alipokea vipigo kadhaa kutoka kwa watu wengine alipokuwa amelala kwenye nyasi na kupata majeraha ikiwa ni pamoja na kuvunjika kidogo katika sehemu yake ya mwili. Kamvunjiko kidogo hapo. Ametolewa kanyama kidogo. Lakini sasa mamlaka zinamshikilia huyu mwamba. Mamlaka jeshi la polisi limemshikilia lichunguze hivi zilikuwa ni akili zako au wanamchunguza kwamba we ulilewa?
Huyo rais wa klabu hiyo. Au ilikuwa ni alcohol.
Ulikunywa ndugu yangu.
Ulizimua zimua kidogo afu ndio kaingia kwenye kushangilia.
Nadhani ndio wanachomuuliza kwamba msema kweli bwana. Hivi ni wewe tunayekujua au
Na jeshi la polisi wana akili. Jeshi la polisi wana akili sana. Yaani unapoambia kwamba intelijensia wana akili sana wale watu. Wanakuaminisha, lakini yaani kwanza pale wanakuaminisha. Unajua kwa jinsi ambavyo tunavyokujua wewe huwezi ukafanya hivyo.
Uwezo ukafanya hivyo.
Huwezi ukafanya hivyo wewe.
Wewe hamna wewe.
Wewe hamna kabisa, huwezi ukafanya.
Kwa hiyo mamlaka na jeshi la polisi nchini humo zinamshikilia kwa maelezo zaidi. Kwa katukio kabaya sana ndani aka nako katukio kabaya.
Ni aibu, ni aibu, ni aibu sana, ni aibu kwa sababu soka kama ambavyo tumezoea kwamba kusema kwamba ni mchezo wa fair play, lakini mchezo wa soka unagusa hisia za watu wengi sana, hisia za watu wengi. Ndio maana kuna watu wengine mpaka wanaenda mbali zaidi, wanachukua maamuzi wenyewe wako labda kwa kweli kwamba maamuzi ambayo anafanya referee sio rafiki kwa upande wa kwake, ananyongwa, kuna timu nyingine inayopendelewa, na hii sio tu bara Afrika, kwa kuwa kwa wenzetu kwa wazungu, kwa kuwa ilikuwa haijazoea kufanyika hivyo mara kwa mara, lakini kwa kuwa jinsi ambavyo teknolojia inavyokuwa, ndio maana sasa hivi imeanza kuonekana.
Sisi tulikuwa tuwaoni, yani shida ilikuwa tulikuwa tuwaoni.
Lakini kwa kipindi cha nyuma matukio kama haya mengi yalikuwa yanahusika katika bara la Afrika, ndio kwa sababu sisi teknolojia kwa bado haijakuwa zaidi. Kwanza tulikuwa teknolojia ilikuwa ishakuwa, lakini walikuwa na maamuzi ya kuweza kuitumia, yani kulikuwa na mipaka. Lakini baada ya kuwa sasa dunia kiganjani, tukio lote ambalo utakalofanya, haijalishi wewe ni mweupe, wewe uko nje ya Tanzania au nje ya Afrika, lakini tukio zima unaweza kuliona. Ndio maana hata wenyewe TFF ya pale nchini Uturuki wamekaa chini wakasema kwamba bana, kwa tukio hili ni aibu kubwa sana kwa soka la dunia, lakini pia hata kwa soka la pale katika nchi ya Uturuki. Uturuki ukija ukizingatia ni moja kati ya mataifa ambayo kwenye issue ya performance ya ligi yao wako vizuri. Hata vilabu vyao kuja ukiangalia washafanikiwa makubwa sana. Galatasaray wanafanikiwa makubwa, Besiktas wanafanikiwa makubwa sana, Fenerbahce wanafanikiwa makubwa sana. Sasa tukio kama hili la kwenda kumpiga referee, halafu tena bahati mbaya ni kiongozi ndio ambaye alihusika, kiongozi rais wa klabu husika ndio ambaye ameweza kuhusika.
Rais wa timu.